Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Nafikiri mengi yamezungumzwa na zimegusiwa nukta nyingi ambazo kwamba ni muhimu na zina faida, lakini sana sana naona Sheikh Jamal alipokuja ankuja akazungumzia sana kuhusu masala ya kukata tamaa, na akatuambia kuwa wale wenye kukata tamaa ni watu ambao kwamba wao ni madhalimu. Tukija kwa Babu Wale kwa mara ya pili pia akatuambia mwenye kukata tamaa ni kafiri. Tukianza pia na Babu Wale alipoanza, ameanza na aya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Zote hizi ni aya tatu ambazo kwamba zimetutahadharisha sisi na kukata tamaa. Na aya hii ambayo Babu Ali amefungwa nayo katika darsa yake yanikumbusha kisa kimoja ambacho kwamba nimekipata katika kitabu ambacho kwamba kimeandikwa na Dr. Muhammad Hassan kutoka kule Masri. Huyu shekhe asema ya kuwa katika eneo lile lile la Masri kulikuwa kuna kijana mmoja ilikuwa hasikii sana. Ikafika daraja mpaka familia yao ikaamua kumchukua yule mtoto wao wampeleke kwa mashehe ili wampe dawa ili arudi kwa Mwenyezi Mungu. Manake hataki kutoka maklabu, hataki kutoka sehemu mbaya, halali nyumbani, kazi yake ni kuangalia mapicha machafu, picha chafu zile. Lakini ikashindikana. Mwisho ile familia ikaamua kumpa mke. Wakaona kwa tukimpa mke huyu, na ilikuwa ni familia ambayo kwamba yajiweza, ni matajiri, wakaona kwa tukimpa mke huyu atatulia. Akapewa mke, lakini la kusikitisha akalala naye usiku huo mmoja, na kwa bahati mzuri akapata mtoto wa kike. Lakini bahati mbaya ni kuwa baada ya kulala huo usiku mmoja hakulala tena na mke wake kwa muda wa miaka 6. Akiingia nyumbani huwa na alfajiri, ajibwaga kitandani, mama aamka na mtoto ampeleka, amtayarisha kumpeleka skuli. Kwa ufupi akawa huyu baba haonani na mtoto kwanza ni mtoto ni mchanga, mpaka alipoanza kupata fahamu ile mtoto akawa haonani na baba yake, labda amuona tu baba amelala, yeye amka enda zake skuli, akirudi baba hayuko. Kwa bahati mbaya zaidi siku hiyo kijana kama huyu au barobaro kama huyu alipokuwa ametoka na marafiki zake atakwenda kwenye maklabu, akasema leo mimi nitaamua nibaki zangu nyumbani, siwezi kwenda klabu. Akaenda akanunua zile CD za uchafu, baada ya kununua akaenda nazo nyumbani. Akiingia ni usiku, watu washalala, akaingia kwenye maktaba yake. Alipoingia akazima taa yake, akaushindika mlango, akasahau kuubana ule mlango. Sasa akawa katika masaa ya 8 ya usiku anatizama yani filamu chafu zile. Kwa bahati mzuri mtoto wake binti yake akaamka usiku temu za alfajiri tena, akaamka atakwenda choni. Yule mtoto akitizama kwenye mlango wa maktaba ile akaona kama kuna mwangaza, yani mlango haukufungwa wote, akaona kama kuna mwangaza. Akatembea yule mtoto akaenda mpaka kwenye ule mlango akausukuma, na yule bwana ameketi anatizama picha chafu ambayo ni baba yake na hana habari. Yule mtoto aliposukuma mlango na ilomkabili ikawa ni ile TV, akawa anaona ile machafu. Basi pale pale likamshopoka katika kinywa chake, ya baba, ni haki gani kutuingizia maasia katika nyumba yetu? Ni haki gani kutuingizia moto katika nyumba yetu? Kwa nini moto huu hukuupeleka mahali kwingine? Baba kusikia vile akashtuka, akiangalia ni mtoto wake kwa mara ya kwanza, yani watizamana uso kwa uso. Pale pale na yeye akapigwa na shoka, akaanza kupiga kelele yule baba. Akainuka akaanza kuvunja vunja ma TV yale, akaanza yani kupiga piga, yani kuvunja vunja ma CD na ma DVD yale. Yani akapigwa na mgutuko, yani mtoto wake tu wa kumzaa leo aja kumfumania aangalie mambo machafu, na tayari mtoto kama yule akawa amechukua uamuzi wa kumpa dawa.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mama akapata habari pale, sauti ikamwamsha, akainuka mama, akija pale ikawa ni kelele juu, kelele juu. Kwa bahati nzuri pale pale mara akasikia adhani ya adhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ni alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar. Akatoka moja kwa moja, kwanza akaenda choni, akaoga majanaba yake, moja kwa moja akaelekea msikitini. Watu tayari washaingia ndani ya nini? Ndani ya swala. Kuingia ndani ya swala, kwa bahati nzuri ikawa aya inayosoma ndio hii ambayo kwamba aliofungua nayo babu wale, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Huyu kijana alikuwa ni mtoto wa Kiarabu, aielewa lugha ya Kiarabu. Basi pale pale kuisikia aya kama hii akaanza kulia, akalia. Watu wastaajabu na swala, ni nani? Ni mcha Mungu gani huyu? Ni mcha Mungu gani huyu ambaye kwamba yuwalia, ameathirika na aya mpaka akawa yuwalia? Wakipiga salamu wakuta ni yule kijana. Muhuni leo yuathirika na Qur'ani, mtu mbaya huyu, mtu wa maklab, leo eti aathirika na Qur'ani. Basi yule kijana baada ya kuswali kupiga salamu hakurudi nyumbani, akakaa akawaiwalia na huku amnyenyekea Mwenyezi Mungu mpaka jua likachomoza. Akaenda nyumbani haraka haraka, akajitayarisha, akakimbilia kazini. Kufika kazini, jamaa wote wameshangaa. Ambia, mbona mwanishangaa? Jamaa ambia, jambo la kwanza tuwaona uso wako umebadilika, uso wako watoa nur, yani una bashasha uso wako.
Takbir.
Allahu Akbar. Jambo la pili, jambo hili la kuja mapema hapa, sisi tulikuwa tukilitamani kila siku, tukikwambia uache kwenda maklabu ili upate kulala mapema, uje kazini mapema. Leo ni ajabu tuko umefika mapema. Huyu bwana pale pale akawatolea kila kisa, akamwambia si mimi, ni mtoto wangu. Kwa mara ya kwanza ameweza kunipa dawa na nimeweza kubadilika kufika yani kwenye daraja kama hii ambayo kwamba Allahu Akbar. Basi akaingia kazini pale, bosi pia alipokuja akashangaa, kuna nini leo? Akamtolea kile kisa akamwelezea, lakini akawa hana raha. Baba kama huyu akawa amfikiria yule mtoto wake, mtoto ambaye kwa miaka 6 hajawahi hata kumkumbatia, kwa miaka 6 hajawahi hata kuzungumza na yeye. Sasa leo kwa mara ya kwanza kuonana na yeye, ampa dawa. Akamwambia bosi, nataka uniruhusu nirudi zangu nyumbani, niende nikapambane na mtoto wangu, angalau nimkumbatie, angalau nimpe tania kwa kunitoa mimi katika unyama, kuniingiza mimi katika ubinadamu, kunitoa mimi maklabu, kuniingiza katika njia, katika misikiti. Bosi akamwambia, kwa nini nisikupe ruhusa? Nenda na insha Allah si tuko njiani, tutakuja tunywe chai pamoja nyumbani kwako. Yule bwana akatoka mbio, akawakimbia kumkimbilia nani? Kumkimbilia nani? Akifika mlangoni akuta umma, akuta majirani, awaambia majirani, nipisheni, nataka kumuona mtoto wangu, nipisheni, nataka kumkumbatia mtoto wangu, nipisheni, nataka kumpatania mtoto wangu kwa kuniokoa. Jamaa mwambie, umechelewa, ashafariki mtoto wako. Mtoto wako ashafariki. Mtoto wangu amefariki kabla ya kushuhudia uzuri wangu, kabla ya kushuhudia tauba yangu. Mtoto wangu amefariki kabla ya mimi kumuonesha mapenzi ambayo nimemnyima kwa siku nyingi. Baada ya hapo akaingia pale akasema, basi nawaomba muniachie mimi nimuoshe binti yangu, nimswalie binti yangu na nimzike binti yangu. Jamaa akamwambia, hutoweza kufanya hivyo, hutoweza namna ulivyo, hali ulivyo hivi sasa, ulivyobadilika, hutoweza. Waweza ukapanic, Ukazirai? Akasema la, dauni, niacheni mimi, uqabbilu ibnati, nimkumbatie binti yangu. Dauni, niacheni, uwaddi'u nur, ni iage nuru, alladhi, nuru ambayo kwamba akhrajani, imenitoa mimi, minadhulumat, kutoka kwenye giza, ila nur, mpaka kwenye nur. Na tabana akamwacha jamaa, akamuosha binti yake, akamkafini, akamzika. Kwa hivyo aya kama hii ambayo kwamba ameielezea Babu Ali imenikumbusha kisa kama hiki. Nimesema niwatolee kisa kama hiki, labda kitakuwa kina mazingatio kwa wengi ambao kwamba wako hapa, wale ambao kwamba wasema hawezi kubadilika. Huyu jamaa ameweza kubadilika kwa miaka mingapi alikuwa club akaweza kutoka. Miaka mingi labda walikuwa katika njia mbaya, walikuwa wakifanya mambo maovu. Kuwa unaweza kubadilika kwa dakika moja tu, kama alivyobadilika huyu bwana kwa miaka yote mpaka akaoa, lakini siku moja tu alipoamua kubadilika kupitia dawa ya mtoto wake alibadilika, na hivi sasa tuambiwa huyu bwana ni dai mkubwa katika eneo la Masri, ni dai. Jambo lingine ni kuwa kwa vijana wetu wale ambao waona wazazi wao wafanya mambo maovu, labda atafuna merungi, mzazi wake mtu atafuna merungi, au avuta bangi, au sigara, au azungumza maneno machafu, kama tunavyojua katika society zetu wako baadhi ya wazazi wana tabia chafu ambazo kwamba wazifanya mbele ya watoto wao. Sasa wewe kama kijana, tukua fursa uweze kumpa dawa mzazi wako ikiwa umemuona yuko katika njia mbaya. Usione mzazi wako afanya maovu na wewe ukamfuata au ukamkarapia ukamtukana. Mpe dawa vizuri. Mama, sitofundishwa madrasa, haifai kuzungumza maneno machafu. Twafundishwa madrasa baba, haifai kutafuna merungi. Utumie njia ya kuweza kumuokoa nani? Kuwaokoa wazazi wako. Wala usitukue fursa hii ikawa ni kuwatukana na kuwadharau wazazi. Kwa haya machache, inshallah tutampa Sheikh Umar atuzungumzie yale ambayo kwamba yatakuja kutupa faida. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sitaki kuzidisha la kupunguza. Mimi kitu ambacho nitakachosema ni kutoa shukrani tu.